الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, kama inavyojulikana kwa fatwa zilizotolewa kwamba haifai familia kuchangisha pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli za matanga kama vile kuandaa vyakula siku tatu za matanga, na imekatazwa watu wanaohani, yani wanaokwenda kuhazi, wasikae na kula katika matanga. Swali, nini wafanye wafiliwa ili kuepuka wasiweke vyakula hali ya kuwa jamii imeshazoea ikitokea kilio wanakusanyika katika nyumba ya mfiwa na vikao vya vilio, yani vya aza. Pia wafiwa wanaogopa kutokuweka chakula kuleta mfarakano kuwa hawa kirimu wageni wa kilio. Tupe njia ya kuepuka haya mambo ambayo hayafai kufanyika katika vilio, yani katika aza. Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, kama ilivyotangulia katika suala, njia ambayo inatumika katika aza zama hizi ni kinyume na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuweka vyakula katika aza na watu kukusanyika ikawa kama karamu, wanakula hapo katika aza, waliokuja kutoa mkono wa pole, ni katika bid'a na kukhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila kilichozushwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu. Na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyotangulia ni kwamba watu waliomhusu yule mfiwa pamoja na majirani wao ndio waandae chakula kumpelekea mfiwa, kupeleka nyumba ya wafiwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Jafar alipokufa Jafar bin Abi Talib bin ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, isna'u li ali Jafar ta'aman fa innahu qad atahum ma yashghaluhum, watengezeeni watu wa nyumba ya Jafar chakula, kwani wao yamewafika yanayowashughulisha, kwa maana hawatakuwa na faka ya kujiandalia chakula, wameshughulishwa na msiba wao. Na hii hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi na wengineo. Kwa hivyo hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba waliomhusu mfiwa katika jamaa wa karibu zake, jamaa waliomhusu kwa karibu pamoja na majirani zake, hawa ndio ambao watamfanyia chakula mfiwa na nyumba yake ile siku ambayo Kakutwa na msiba, kwa sababu atakuwa kashughulishwa na msiba wake, hatopata wakati wa kujiandalia chakula. Lakini kinyume ndicho ambacho kinafanyika katika hizi aza, wanakuja kuazi ndio ambao wanapewa chakula, na hili ni jambo lilikuwa lina ikhalifu mukhalafa wa wazi kabisa amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, kila mwenye kufanya amal ambayo haimo katika sheria yetu, basi hiyo ni batil, hiyo haikubaliki, ni batil. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Rabi' rahimahullah na vile imepokewa na Imam Muslim na Al-Bukhari na wengineo. Kwa hivyo amali yoyote iliyokuwa ni kinyume na sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni batili, haikubaliki, wala mtu anaifanya hapati thawabu. Kwa ajili hiyo maulama wamesema hata mwenye kufanya wasia wa kulishiwa aza yake, basi wasia huu ni batil. Na hili baadhi ya watu walikuwa wakilifanya ili kuwaepushia warithi wao wasigharamike kutokana na pesa zao wenyewe katika kulisha watu wanaokuja katika aza. Ndo baadhi yao wanahusia katika thuluthi yake kwamba kitolewe kitu cha kufanya aza siku tatu kwa mfano, alishiwe wanaokuja katika aza. Lakini wasia huu kama wanavyosema mashekhe wetu na wenye ilmu ni kwamba una khalif sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo ni wasia batil, hautakiwi utekelezwe kutokana na ukhalifu mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ndio kauli ya iliyosimuliwa kutoka kwa Abu Nabhan rahimahullah katika maulama wetu pamoja na Imam al-Khalili, na ndio ambayo inategemewa na mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Al-Sheikh Al-Alama Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahullah wa raah, pamoja na vile vile Sheikh wetu Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qannubi. Wote wanategemea kauli hiyo kwamba wasia wa kulishiwa watu wa aza ni batila, kwa maana haifai na haijuzu kutekelezwa. Kwa hivyo ikiwa jambo limefikia kiasi hicho, ijulikani kwamba jambo hili halina kheri ndani yake, kwa sababu linaleta tashjii au linashajiisha watu kuendeleza hii bid'a. Na hata ikiwa watu wanachangishana kwa ajili ya kufanya hizi karamu, kwa sababu zinakuwa ni kama karamu, wanapewa vyakula wanakuja kwa aji kwa wingi, basi kushajiisha hizi karamu za wakati wa aza kutapelekea kuendeleza hii bid'a, na kuna wengine watakuwa wanatumia katika mali ya warithi wakiwemo ndani yake mayatima, na sote tunajua nini hukumu ya kula mali ya yatima. Mtu anakula moto katika tumbo lake kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, na hilo si jambo jepesi, si jambo la kulidharau, bali ya kwamba wanakula vile mbali ya kwamba wanakula mali ya warithi, na warithi hawako radhi, pengine wakubwa zao wamechukua ile mali wanaitolea vyakula katika aza, wakati wengine hawako radhi. Itapokuwa ile si haki ya watu wanaokuja kwa azi, ni haki ya warithi. Kwa hivyo kuna ambao watasema kwamba sisi tunatoa katika pesa zetu, kumbe anaona haya, anatahayari ikiwa hakutoa chakula anatumia katika mali ya mirathi. Na kwa ajili hiyo kuliendeleza jambo hili kuna makosa mengi yatapatikana kutokana nalo, na kwa ajili hiyo yani fatwa za maulama wetu zinasema haijuzu hata watu kuchangia katika kufanya hizi karamu za aza, na bali wengine walikuwa wanatafuta sababu katika masuala yao. Kwa mfano nasema vipi ikiwa yule mwenye aza Atakula kiapo kwamba nataka lazima ukae, je, utaondoka au mwachie afanye kafara kiapo chake au huna budi ule? Basi samahat mufti wetu mkuu Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah akajibu kwamba aondoke, amwachie mwenyewe na kiapo chake, hata kama atafanya kafara, kwa sababu hakuna wema wowote katika kiapo kicho ambacho kina khalif sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile anasema Sheikh Al-Alama, hasalimiki mtu anokula katika vyakula hivi vya aza na dhambi, hasalimiki na dhambi, kutokana na kama tulivyosema mengi ambayo yana khalif sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapatikana hapo. Na hii kwamba watu watasema kwamba hawakutoa chakula waliofiwa kuwapa wageni, vile vile limeulizwa na baadhi ya watu, na mufti wetu hafidhahullah waraa akajibu kwamba mtu asishughulike kabisa na maneno ya watu, madamu yeye yupo katika haki, basi ayapuuze kabisa maneno ya watu na hana ulazima kabisa wa kuandalia watu chakula. La, ikiwa ndo watu wale hawakufahamu kabisa, hawakuondoka na imefika wakati wa chakula, ikiwa atawapa chakula alicho nacho mwenyewe, ili si kwamba ni kosa kwake, kosa itakuwa ni la wao waliobakia mpaka wakati wa kula. Hata waliosema kwamba kuna watu wanatoka mbali na wanaweza kufika wakati wa chakula, itakuwaje, wapi watakula? Basi Sheikh Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah raah anawaambia si lazima wende ikiwa hapana budi wakale kwa mfiwa, kwa maana hawana haja ya kwenda ikiwa ndo safari yao itakuwa ya mbali, utafika wakati wa chakula na hawana budi wale pale, basi bora wasiende katika hiyo adha. Inatosha kuazi hata kwa simu na kupeleka salamu. Kwa hivyo maulama wetu wanatilia nguvu suala la kuimaliza bid'a hii na kutoiendeleza kwa namna moja au kwa namna nyingine. Na kwa maana hiyo watu hawana budi kushirikiana katika kuiondoa bid'a hii. Moja katika njia ambayo inatumika ni wale watu wenyewe wanaohusika na ule msiba, waliokuwa si wanahusika moja kwa moja au si wenye nyumba ile, basi wanatakiwa wao watangulie kuondoka. Kwa maana ikifika wakati wa kumalizika, mfano magharibi au wakati wa dhuhuri, basi wao wanaweza kuondoka wakawaaga wale wenye nyumba ya wafiwa. Na hata wakiwa wanaulizwa kwa nini hamkai, wanasema kwamba la, sisi tunafuata fatwa za mashekhe wetu, fatwa haziruhusu, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo haikuruhusu ili jambo. Kwa hivyo sisi tunafuata mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitufalii kukaa, ili waliokuwa hawakufahamu wasikie hilo. Kwa hivyo ikiwa wataondoka wale wa karibu karibu wote watatawanyika, kila mmoja akaenda zake nyumbani kwake, bila shaka na wale wa mbali hawatobaki wakakaa. Lakini ikiwa wamekusanyika watu wote wamekaa, wa mbali na wa karibu, basi wasofahamu vile vile watakaa nao mpaka wakati wa chakula. Kwa hivyo hii ni njia moja inatumika. Baadhi ya mashekhe wenye ilmu niliwauliza, wamesema sisi hatukai, na alhamdulillah, anasema wengi sasa hivi katika aza zao wanakuta watu wanaotawanyika. Wakishatawanyika wale wenyeji au wanaohusika wa karibu karibu waliokuwa sio katika nyumba mfiwa, basi na wengine hawakai. Kwa hivyo watu wameanza kufahamu hilo, na kwa kweli nimeshuhudia hata mimi baadhi ya aza nimeona baada ya kumalizika muda wa kuazi kwa siku ile, watu wanatawanyika na hakuna wanaobaki isipokuwa wachache tu wanaohusika moja kwa moja na ule msiba. Kwa hivyo njia moja ni hiyo. Hata yani samahat mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah wa raah, katika baadhi ya masuala yanayohusiana na aza aliulizwa kuhusu kusoma Qur'ani kama vile watu wanavyosoma khitma, na akasema kwamba Qur'ani haikuthibiti kwamba mtu akisoma basi anaweza kumzawadia yule maiti thawabu za kisomo chake. Haikuthibiti jambo hilo katika sheria. Na pamoja na hayo wanasema wengi wanahudhuria kisomo bila ya kukipa heshima Kisomo cha Qur'ani, kwa maana wanaweza kuzungumza, wanaweza kusimama wakati wengi watu wanaingia kuamkia. Kwa hivyo nasema halipasi hilo lifanywe kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana Qur'ani isisomwe katika hali kama hizo ambazo zinapelekea isiheshimiwe na watu. Vile vile akasema linapelekea hilo kuwafanya watu wakae mpaka wakati wa chakula. Kwa hivyo vile vile haina haja kufanya visomo vya Qur'ani ili kuzuia watu wakae mpaka wakati wa chakula, bali yeye kashauri kwamba bora watu ili kuwazuia wasizungumze yasiyokuwa yanahusiana na ule msiba wa mambo ya kidunia, basi anasema unaweza watu kukaa kwa ajili ya dhikri, kila mtu akasoma mwenyewe Qur'ani mwenyewe akafanya dhikri, vile vile kukumbushana kwa mawaidha, akiwepo mtu akatoa kidogo maneno kwa mukhtasar kuhusiana na msiba, na akawakumbusha watu mauti, akawakumbusha watu akhira, basi vile vile hapana neno, bila kurefusha mpaka wakati wa mwisho, kwa sababu watu wanakuja kuazi, wanataka waondoke. Lakini ikiwa utarefusha vile vile na maana utawazuia watu mpaka wakati wa mwisho, na hilo vile vile litakuwa linaleta yale yale ambayo yanatakiwa yaondolewe, ya kukusanyana watu na kubakia mpaka wakamdhiki mfiwa wakati wa chakula. Kwa hivyo njia hizi pamoja na kuyazungumzia hayo katika mawaidha kama anavyosema Samahat Mufti hafidhahullah raah, na vile vile maulama wetu wengine, kwamba watu wayazungumzie ili wasiokuwa wanajua waweze kuelewa. Kwa hivyo washirikiane watu katika kuiondoa hii bid'a kwa vitendo na vile vile kwa maneno, na bila shaka ikiwa watu watashirikiana jambo hili litaweza kuondoka biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta tawfik. Wallahu a'lam.